ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Qala ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala ta'ala: wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Wa qala Rasul sallallahu alayhi wasallam: innama bu'ithtu mu'allima, au kama qala alayhi salatu wassalam. Penzi wafuatiliaji wa muhadhara wetu, katika unwani yake muhadhara huu tutazungumza kunako qudwa, mfano mwema wa kuigwa, mfano mzuri wa kushikwa na kufatwa katika maisha ya Uislamu kwa Uislamu. Ni kama ilivyo katika jamii, kwa mtu ambaye atakuwa pengine anajitizama katika mwili, anatizama kupitia kioo, akitengeneza nywele zake, akitizama kanzu yake kwamba imekaa vizuri sahihi au namna gani. Bilmir'at, kupitia kioo kile anatambua makosa yake, akaweka vizuri nywele zake. Kupitia kioo kile akafahamu mushkila katika vazi lake, akasawazisha mushkila ule, vazi likawa mahala pake. Ndivyo hivyo kwa Muislamu katika maisha ya Uislamu, imepaswa awe na kioo. Kutumia kioo hicho atatizama uhalisi wa Uislamu wake, imani yake. Ndugu zangu, ndivyo hivyo ilivyo katika zama zetu, kwa sababu tumekosa kujitizama kwenye kioo, kujua uhalisia wa Uislamu wetu. Ndio hapo tumefika kuwa umebaki ni Uislamu wa babu zetu, akiitwa fulani bin fulani katika Uislamu. Babaki Uislamu ni Uislamu wa majina. Ikabaki imani yetu katika ibada zetu mbalimbali za swala, siyam wa ghairiha min ibadat, zikawa ni ibada za kuiga, kukopi, mazoea. Subhanallah alazim. Yote hiyo kwa sababu hatukutizama, kujitizama kupitia kioo hicho. Alayhi salatu wassalamu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, huyu ambaye ndio kazungumzwa na kusisitizwa Waislamu kumfata alayhi salatu wassalam, ambaye ndio leo hii Waislamu tukiwa na himma kubwa, hirs, kutangaza mazuri mengi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika tabia zake, mfumo wa maisha yake, katika muamala wake yeye na familia yake, wake, watoto, ahbab, jamaa zake, sahabatul kiram radhiyallahu ta'ala anhum. Alayhi salatu wassalam, katika kula kwake, kulala kwake, alayhi salatu wassalam, kutoka kwake, kuingia kwake, alayhi salatu wassalam, hata katika biashara zake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu ambaye ndio kazungumzwa katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mekuwa kwenu ninyi kwa ajili yenu nyinyi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kiigizo chema bora tena kizuri. Manake inawezekana ukataka kuiga, unaiga kwa nani? Unatafuta kukopi mambo, unakopi kwa nani? Kwa mujibu wa kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na wasfu ukaja, ikaja naatu sifa, si tu kwamba ni kiigizo. Maanake inawezekana, na hata leo hii tunaona katika jamii zetu za tawasul ijtimai, manaoendelea katika mitandao ya kijamii na mfano wa hivyo, katika mifumo ya maisha ya watu leo hii inatokea paka grupu hilo, kundi la ambao wanajiita ni wasanii, baadhi yao wakasema nao ni kioo cha jamii, nao ni mfano wa kuigwa, nao wakadai mengi. Subhanallah, wakadai waliodai, lakini kuigwa kule kwa wale wasanii na kunako wanaoyafanya hayo yalionayo, manake yote yanaenda katika janibu ni shaitani. Mungu atusiri, atuhifadhi. Ni sahihi kama wanavyodai ni kioo cha jamii. Naam, jamii ipo huko, imeelekea huko, lakini inatizama mambo ambayo yanaenda kuua roho zao, mambo ambayo yanaenda kuua nyoyo zao, mambo ambayo yanaenda kuharibu maisha yao mazuri ya dunia na akhira yao. Qudwa lakin sayyi'a, ni mfano, lakini mfano huo ukawa ni mfano ambao ni mbaya, si mzuri. Kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Allah akathibitisha hilo, uswatun hasana, utachukua utaiga. Hapa ni kitu kizuri kinapatikana kwa Mtume Muhammad sallama, ni awsafun jamila wa raia wa khallaba, sifa ambazo Mwenyezi Mungu zote kazikusanya katika aya kwa ufupi sana, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa hakika we Muhammadi kitabia upo juu. Na jamii yoyote ile ambayo itaishi katika mfumo huo ndio jamii ambayo inakwenda kuwa katika ustaarabu, inakwenda kutengeneza familia bora, inakwenda kutengeneza jamii iliyokuwa ya akhlaq hamida, tabia njema, inakwenda kutengeneza watoto ambao itakuwa ni tija njema nzuri kwa waliowazaa, wakanufaika nao kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Umma huo, taifa hilo likaenda kunufaika kwa mambo mbalimbali ya kuendesha nchi yao. Alayhi salatu wassalam ndiyo ikawa rahmatan lilalamin, bali ulimwengu mzima unakwenda kujifunza kwa mbora wa tabia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu, alayhi salatu wassalam ndivyo hivyo alivyoweza kuishi katika janibun bashari, na ndio ikaja sifa ya kuwa sisi tuna sehemu ya kuiga, kujifunza kwake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akazungumza Allah subhanahu wa jalla, qul ana basharun mithlukum, qul ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid, ila akhir alaya, ya kuwa waeleze, sema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ni mtu kama ninyi. Alayhi salatu wassalamu alikuwa anakula, alikuwa anakunywa, na ndiyo baadhi ya afkari za wale ambao ni mushariduna kiroho, kinyoyo, walikuwa wameharibika, wakawa wanashangaa walivyomtizama Mtume alayhi salatu wassalamu anakwenda sokoni, anakula, anakunywa. Mwenyezi Mungu akanukuu baadhi ya kauli zao, mali hadha rasul yakulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Yani kwao ikawa ni sehemu ya kustagharabika, kushangazwa, manake kitu ambacho unaona ni ufinyo wa fikra, kwa sababu kama ingetokea kama walivyodai, kwa nini asiteremki malaika? Kwa nini asije malaika akawa ndiyo mjumbe akatumwa na kadhalika?
Lakini maksadi ya risala katika kumtumia Mtume sallallahu wasallam ni kwamba si ufikishaji tu wa maneno, bali ni ufikishaji wa maneno ambao umeambatana na vitendo. Mtume akala kama ulivyokula ndugu yangu. Mtume alikunywa kama ulivyokunywa. Mtume alayhi salatu wasalamu alilala kama ulivyolala. Mtume alayhi salatu wasalamu alifanya kazi, bali baadhi ya ashabi wanazungumza katika baadhi ya ahwali walikuwa wakimuonea haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata baadhi yao wakawahi kuchukua baadhi ya majukumu yale na wakaona haya ni majukumu tumeyamaliza yote. Huyu akasema nitapika, huyu akasema nitachota maji, huyu akasema mimi nitafanya hivi, nitaosha vyombo. Alayhi salatu wasalam anakuja kuchukua jukumu kubwa la kuwa saahtatib, mimi nitakwenda kukusanya kuni. Yastaghribuna Sahabatul kiram radhiyallahu ta'ala anhu wakawa wanashangazwa na Mtume Muhammad sallallahu wasallama. Hayatuhu alayhi salatu wassalam hayatun bashariya, maisha yake alayhi salatu wassalam Mtume Muhammad yalikuwa ni maisha ambayo yana janibun bashari. Ndio Mungu anathibitisha hili na kuambiwa Mtume waambie yeye ni mtu mfano wao. Inakuja ikhtilafu tofauti ambayo ni Mtume sallallahu wasallama janibu ya pili akawa anateremshiwa wahi, yuha ilayhi, akawa anateremshiwa baadhi ya amal, baadhi ya ahwal, baadhi ya vitu ambavyo havipatikani kwa mtu wa kawaida, haviji kwa mtu yule mwenye sifa ya utu tu, si utume. Kwa hivyo akawa ni janibun bashari, upande wa utu yupo, lakini upande wa utume alayhi salatu wassalam, kwa maana ya kupokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhana Azza wa Jalla. Kwa nini ikawa ni janibun bashari? Kwa nini mtume huyu, mjumbe huyu akaja tena akatokana na nafsi za wale watu wao wenyewe? Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Yeye Allah akamtuma mjumbe katika umma huo ambao hukujua kusoma na kuandika, alayhi salatu wassalam, anakuja kutoka katika umma huo, katika wao wao hao wanadamu, akiwasomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Jalla, kuwafunza mambo mbalimbali katika hikma, na akiwatakasa kwa maana ya tadhkiri, kuwakumbusha kwa mambo mbalimbali yanayoteremshwa kwake mtume kama mtume, na kwa janibun khuluqi kama mtu wa kawaida. Kwa hivyo wakapata kujifunza hawa watu yale ambayo wanapaswa kujifunza kwa mtu mfano wao. Ni kama ilivyo, na hivyo ndivyo wanazungumza watu wa ilmu nafsi. Mtoto anapokuwa katika nyumba, wa kwanza kwanza kumuiga yule mtoto ni mzazi wake, wazazi wake. Mzazi anazungumza vipi, yepi anayozungumza, mtoto anachukua kwa mzazi. Yule mzazi anavaa mavazi gani, anatoka toka vipi nyumbani, akiwa katika hali gani ya mavazi, na hivyo mtoto anatizama, anajifunza kwa mzazi yule. Akifika nyumbani, muamala wake katika chakula anakula vipi, akiwa katika hali gani, mazingira gani, mtoto anachukua kwa mzazi yule kwanza kabla ya kuchukua huku madrasa, huku shuleni. Kwa hivyo akatoka katika mafunzo ya baba na mama, ima akawa mazuri au yakawa mabaya, kwa sababu kile anachokifanya mzazi au wale wazazi ndicho hicho kinachokwenda kubaki kwa huyu mtoto, kutokana na kwamba ametoka katika masdari ile, mamba ile ya wazazi wale, katika mfumo ule wa wazazi wale, na maisha yake akawa ni maisha ya wale wazazi. Alayhi salatu wassalam. Ndivyo hivyo katika umma huu, katika watu hawa, mimi na wewe msikilizaji, mfuatiliaji, ndugu yangu, kwamba tunakwenda kujifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu wasallama katika ahwali tofauti tofauti za maisha aliyopitia Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio baada ya kuja katika umma huu Ummatu Muhammad khairul umma, umma wasatiya, akawa ni rahmatan lilalamin. Si tu akawa ni rehma kwa Waislamu, si tu kwamba akawa ni rehma kwa waumini, si tu akawa ni rahma kwa ashabihi, kwa masahaba wake, wake zake, watoto wake, familia yake, aila tu, bala hii ikawa ni sifa, wasfu ambao umefungamana na ulimwengu mzima. Rehma hizo zinapatikana kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu ambao hawajaa Waislamu bado, lakini kwa kusoma siyar, mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafanikiwa katika maisha ya kidunia kwa maana ya vitu madia, hawi ya ajila, wakanufaika. Kuna watu ambao hawajawa bado Waislamu, bado hawajawa waumini, lakini mifumo ya kuendesha mambo yao na kufanikiwa wanachukua katika siyari, mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar! Ndio mtume huyu. Kwa wewe unayefuatilia maisha yake, ukiwa katika hali ulionayo yoyote ile, ukawa ni maskini, unakwenda kujifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa asha alayhi salatu wassalam fi shadaid, katika mazingira hayo ya shida alizopitia Mtume alayhi salatu wassalam, hata kufika hatua kufunga mawe mawili, masahaba wakafunga moja moja katika tumbo kupata uzito kidogo wa njaa, Mtume anafunga mawili katika Ghazwat Khandaq. Unasoma siyar hii, sira ya Mtume Muhammad sallama, wewe ambaye unadai ni maskini, una shida, una masaibi, unajifunza kwa khairu khalqillah ajmaina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe pia ambaye unadai walillahi alhamdu fatahallahu laka dunia, Allah kakufungulia dunia, kakupa katika dunia ma yasha, anayoyataka yeye, na katika hayo uliyaomba baadhi akakupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manna alayka bilghina, ukawa na fadla katika mali, katika manzila, katika makana, unakwenda kujifunza kwa kiongozi huyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, alayhi salatu wassalam, mali zilikuwa zinakuja kwake, lakini hakuwa abadan ni mwenye hirsi na mali, bali akizichukua zile mali na kuzipeleka katika njia ya Mwenyezi Mungu kuandaa akhira yake. Alayhi salatu wassalam ndio kiongozi wa ashabihi, ndio kiongozi wa umma huu. Abadan haukumkuta anatamayaz kwa kujipeleka juu, kujipandisha baina ashabihi, bali baadhi waliokuja kuwa kumtafuta mtume katika masahaba mwanzo hawajamjua mani rasul, man hadha rasul, man hadha Muhammad. Wanakuja kugundua mwisho kumbe ni yule yule ambaye kachanganyika na ashabi na masahaba wake, wakila wakinywa wakizungumza alayhi salatu wassalam. Huyu alikuwa ni kiongozi ambaye bainahu wa baina atibai, yeye na wale anaowaongoza hakukupatikana tofauti zaidi ya takwa. Akitamayazi mtume katika tawadhu alayhi salatu wassalam, akitamayazi mtume alayhi salatu wassalam katika lutfu alayhi salatu wassalam, akiwa ni rahim alayhi salatu wassalam, akiwa ni laini kwa wale waliomzunguruka. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfadhu min hawlika, na laiti ingekuwa ni hivyo, ni mzito mtu sallama, mambo yake ni ghilidha, yupo katika hali ya ugumu ugumu, akiwafanyia tabu uzito, masahaba basi wasingethubutu kukaa karibu naye. Bali unakwenda kujifunza kwa Mtume Muhammad sallama, hata pale alipokosea yule aliyokosea, alijaribu kumleta katika njia birahma wal lutf, kwa huruma tena kwa upendo na shuur, ihsasi iliyokuwa kubwa. Ndo anakuja Arabiyu huyu, hajui kusoma wala hajui linaendelea nini katika mazingira ya nyumba ile tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayatabawa, akaanza kutoa najisi katika mazingira yale. Alayhi salatu wassalam yuraqib bainama sahabatu, masahaba wakaja juu manake kutaka kumziwia kwa nguvu, na hivyo alayhi salatu wassalam manahum, ndipo hapo anawaziwia, la, acheni akidhi haja yake amalize, katika mazingira ya kumbakisha katika afya yake nzuri, katika mazingira ya kufanya iktisabu alqalbi, aguse ule moyo wake huyu bwana.
katika mazingira ambayo kuonesha kwamba mtu anapotakiwa kufunzwa, kuelekezwa, anaelekezwa na kufundishwa kwa mazingira ya utaratibu ya lutfu na rahma, si jazba. Ndio mwisho kabisa akishamleta amekaa naye, anawaamuru masahaba wasafishe mazingira yale, bali kuanza kumlingania alayhi salatu wassalam Badawiyu huyu, Arabii huyu, kwa kumsikiliza maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam anavyozungumza kwa lutuf, kwa ihsas, kwa ulaini kabisa, maneno mazuri ya subhanallah, akirejesha fikra zake muda ule ambao maswahaba walitaka kuja juu kumdhuru au kumbughdhi, na hivyo alayhi salatu wassalam akazuia vitendo vyake alayhi salatu wassalam, akawa akavutika zaidi na Mtume alayhi salatu wassalam, si tu kama akaingia katika Uislamu kutoa shahada, bali akamuombea dua hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia usifanye bukhl, yani akawafanyia istithna baadhi ya maswahaba hakufaa kuingia katika mazingira yale ya dua yake. Lakini nini kilichomvutia huyu Badawiyun Arabiyu? Hakuwa anajua kitu, ni mazingira ya maneno yake yaliyoambatana na vitendo vyake. Wewe ambaye upo katika kazi ya kufikisha, kulingania, tunaona katika mitandao ya kijamii alhamdulillah, tawasu majalu da'wa, watu wakifanya harakati mbalimbali katika mazingira ya kufikisha, katika mazingira ya kufahamisha umma, kutangaza dini, imani, watu waje katika maisha fulani ya kumjua Mola wao. Naona harakati zinakuwa nyingi, lakini zote yote hayo itakuwa ni suda, hayana faida ikiwa imekosekana tatbiqun fi'liyun min ad-da'i, ule ufanyaji wa yule mlinganiaji katika mazingira yake ndio ambao pia unatia nuru katika maneno yake, unatia nuru katika tawassu ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali hata baadhi yao wao wa kutumia akili watasema lima yakuluna ma la yafalun, bali hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kustagharabika kwa watu wa mfano hao, lima taquluna ma la tafalun, kwa nini ifike hatua uzungumze yale ambayo hunayo katika vitendo huyafanyii kazi? Alayhi salatu wasalamu alionekana hivyo katika vitendo vyake ikawa ni da'wa, na katika kauli zake ikawa ni dawa, katika samtuhu, kukaa kwake kimya Mtume alayhi salatu wasalamu ikawa ni da'wa pia. Ndipo hapo subhanallah inazungumzwa na Miqdad radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume alayhi salatu wasalam katika rihla ambayo walifanya kubwa sana na Mtume akiwa na maswahaba wake katika ghazwa wa Badr, akafika katika mazingira mahala wamefika, wamechoka, maswahaba wote wakawa wamelala, ridwanullah ta'ala alaihim, kwamba mili yao ikawa katika mchoko mkubwa wa safari. Lakini alayhi salatu wassalam Miqdadi baada ya kuwa kazinduliwa akashtuka, anamuona Mtume sallallahu wasallama yabki wa yadmau, akilia na Mola wake, akimbembeleza Mola wake, akionea huruma umma, na kwamba ampe taufiki washinde katika kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Jalla. Fa taiba badanuhu lakin lam yata'abu qalbuhu alayhi salatu wasalam. Muda wote mwili hata ukiwa katika maumivu, katika mchoko mkubwa, lakini abadan alayhi salatu wasalam hakuchoka katika kiungo chake cha moyo. Na ndivyo hivyo kwa wale watu wa da'wa, katika kuiga mwenendo wa Mtume Muhammad sallama katika da'wa, Mtume alifanya juhudi ya viumbe kwa kuwafikia, akitoka na vumbi kali anarudi nalo, Mtume kachoka. Fatima analia, anamuona baba yake akiwa mazingira hayo ya kuchoka, ya abata, anamwambia mwanaye, ya subhanallah, imma na lazima Uislamu ufike kwa nyumba zile ambazo za tope mbali, Uislamu ingie kwa nyumba hizo ambazo za majani ndani huko vijijini. Mungu azitukuze nyumba zile kwa kufata Uislamu, au zipate dhila udhalili kwa kuacha Uislamu. Alayhi salatu wassalam akifanya juhud abdani lilabdan, juhudi ya viungo, akazungumza, akatoka, miguu ikatumika, mikono, kiwiliwili, macho yake, na hivyo akatizama ahwali ya umma ulivyo, akawa anatumika Mtume katika juhudi ya viumbe hivyo kwa kutumia mwili.
Lakini baadaye anakuja anasimama na Mola wake, akawa anafanya juhudi ya moyo kwa yule mwenye moyo, kwa yule mwenye viumbe alayhi salatu wasalamu. Akawa anakuja kustahadharisha moyo, ya Rabbi wape hidaya, ya Rabbi waongoe, ya Rabbi hawa watu hawafahamu, wape hidaya, walete katika umma. Mtume alayhi salatu wasalamu akawa ni kiigizo bora kwa hawa watu ambao wanakwenda kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Akawa na juhudi hiyo ya mwili kwa watu, lakini akawa na juhudi ya moyo kwa yule mwenye kumiliki watu. Alayhi salatu wasalam akawa ni kiigizo chema kwa wale ambao ni mayatima au wana mayatima. Katika marahili zote alayhi salatu wasalamu alizopitia ni uyatima, bali kuondokewa na baba yake Abdullah akiwa katika tumbo la mama yake, bali anakuja baada ya miaka kadhaa, miaka 6 anaondokewa na mama yake, bado hajawa baligh alayhi salatu wassalam. Alayhi salatu wassalam anafika katika umri ule wa miaka 8, pia babu yake anaondoka katika ulimwengu ule, mapenzi ya babu yanaondoka pia. Alayhi salatu wassalam akawa katika marahili hizo hata kufika mazingira ya kwamba anaishi na ami wake katika hali ngumu, kwamba atoke achunge, atoke ajitahidi kufanya ahwali mbalimbali za kazi, aje na chochote katika maziwa, katika riski, amsaidie baba yake. Mapema akaanza biashara. Umma unakwenda kujifunza biashara kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hata kufika kuoa. Ya subhanallah, ausaf zile zilizopatikana katika kuoa kwake au yule aliolewa kwa Mtume Muhammad sallama, hawa watu umma unakwenda kujifunza mambo gani yanatakiwa kwa huyu ambaye anataka kuolewa au yule ambaye anatakiwa kuoa. Mazingira hayo tunapata katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maisha hayo tunajifunza kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bali katika mazingira yale kufika katika umri hata kukaribia makamu yale ya kabla ya kupewa utume akiwa na miaka 35 alayhi salatu wassalam, akiitwa katika majalisi, bali kabla ya hapo akiwa na miaka 20 akiitwa katika majalisi za watu wenye hikma, watu wenye busara, wazee. Hawa watu ambao wanatafuta uongozi pia. Leo hii tunaenda kuchagua ahbab ambao wataongoza mitaa, wataongoza mikoa, wataongoza taifa letu. Tunataraji mema mazuri katika uchaguzi huo. Lakini wewe ambaye unakwenda kuchagua unajifunza wapi? Utajifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuatilia sira yake, mwenendo wake, kwa maukifu hiyo kwamba akiitwa katika mawakifu na yeye kutoa fisla, kuondoa ugomvi baina watu ambao waliapa hata kutoa na damu kuana. Ya subhanallah. Wewe ambaye unakwenda kutaka, unadai mamlaka, kutaka kuongoza udiwani, ubunge na hivyo katika nyanja mbalimbali za uongozi, unakwenda kujifunza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama namna gani alayhi salatu wasalam alikontroli umma huu, namna gani Mtume sallama, naam fi'lan, akawa ni kafatan linnas, akatosheleza ni kwa watu wote alayhi salatu wasalam, na kwenda kujifunza katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya subhanallah. Na laiti tunachukua labda tuanze kuandika ausafi za Mtume Muhammad sallama, lamtala ad-daftar bal kararis, daftari lingejaa wasfu wa Mtume, bali makaratasi yangejaa wasfu wa Mtume. Tunasema alichozungumza Allah subhana azza wa jalla, wa innaka la'ala khuluqin adhim, kitabia upo juu. Ndipo hapo ikaja risala, enyi watu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokupeni Mtume huyu Muhammad sallama kichukueni, fakhudhuhu, kichukueni, kifanyieni kazi, kitekelezeni. Wama nahakum anhu fantahu, alichokatazeni, alichokukomesheni msifanye, msikielekee hapo, ziwia, jiziwie, usithubutu, usikurubi, usikielekee hicho kitu alichokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, wa in tuti'uhu tahtadu, ndio inakuja aya kufanya baina, na ikiwa mtakuwa katika taa kwa hayo akuamrisheni Mtume Muhammad sallama, hayo anayekuongozeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndipo hidaya itakuja katika maisha yenu, tahtadu. Bali Mungu kuzungumza kumwambia Mtume, waambie In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ikiwa kweli mnadai mna mapenzi na Mungu, watu wanasema Mungu alhamdulillah, Mungu ni wa wote, Mungu yupo. Baadhi ya watu tunakutana nazo wakidai hivyo, lakini mfumo wao, maisha yao na mtume mbali mbali, wakawa mbali na maisha na itibaa, kumfata Mtume Muhammad sallama, na ikatumika itibaa, neno itibaa, fattabiuni, ittabaa yattabiu itibaa ala wazni iftaala, iftaala kuna musharaka ndani yake, kuna mutaa. We mwenyewe ujipendekeze kutaka kujua kuna nini kinaendelea katika maulidi hii, kuna kitu gani kinazungumza kunako huyu mtume. Hivi iliweza vipi huyu mtume kuishi na familia, wake zake, watoto wake, umma, maswahaba, bali hata kufika hatua maswahaba wakawa wanamwambia mtume, la, sisi hatuwezi kukuacha ya Rasulullah, tukitoka kwako tunatoka kwako ni kama tunatoka katika janna, radhiallahu ta'ala anhu. Aliweza kukontroli huu umma kiasi gani mpaka kufika katika mapenzi hayo katika nyoyo za maswahaba radhiallahu ta'ala alayhi? Haijawezekana hii kama haina itibaa. Naam, hatuishi na mtume leo hii. Naam, katuondoka mtume alayhi salatu wasalam. Lakinaka ya akhi, inawezekana ukasoma, ya ukhti, inawezekana ukasoma. Naam, lakal Quran. Masahaba nao walikuja kwa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, wakamwambia Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, tumemkumbuka mtume, tunataka kumhendo mtume, tunataka kujua kunako mtume. Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha akamwambia, kana khuluquhu alquran, Mtume sallama mwenendo wake ilikuwa ni Qur'ani. Tuisomeni Qur'ani ndugu zangu, tuijue Qur'ani, tuishike Qur'ani, tuifate Qur'ani, tutapata uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bali ikiwezekana kupitia hivyo tumuone katika ndoto Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na hiko sio kitu ambacho kinashindikanika, bali tuingie katika vitendo kwa haya na tuyafanyie kazi. Wallahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.